Huyo ni Bwana. Ndoa yenu na idumu, ndoa yenu milele yote, ili watu wote wakiri waseme haki, huyo ni Bwana. Ulipoulizwa na mtumwa wa Bwana siku ya harusi, utampenda hata lini huyo mumewe Sabuni Nyavu? Wewe ukajibu nitampenda mpaka kufa kwangu. Mbona ufanyavyo sivyo ulivyokiri siku ya harusi? Wewe ulipoulizwa na mtumwa wa Bwana siku ya harusi, utampenda hata lini huyo mkewe Mafuta Mwili? Wewe ukajibu nitampenda mpaka kufa kwangu. Mbona ufanyavyo sivyo ulivyokiri siku ya harusi? Baba amesema kilichounganishwa na yeye mbinguni, basi pasiwapo iwae mwanadamu yoyote wa kukitenganisha, bali kifo peke ndicho kiwatenganishe wanandoa. Mbona mwatengana? Huyo kifo hajawafika. Baba amesema kilichounganishwa na yeye mbinguni, basi pasiwapo iwae mwanadamu yoyote wa kukitenganisha, bali kifo peke ndicho kiwatenganishe wanandoa. Mbona mwatengana? Huyo kifo hajawafika. Ewe Sabuni Nyavu, naam, umeleta nini kitakachoonyesha ya kuwa unampenda Mafuta Mwili? Nimeleta pete. Shangwe na vigelegele. Alililililili. Sasa ni zamu yako Mafuta Mwili. Umeleta nini kitakachoonyesha ya kuwa unampenda Sabuni Nyavu? Nimeleta pete. Shangwe na vigelegele. Alililili. Mafuta Mwili, utatangulia kumvika pete mmewe Sabuni Nyavu, kuonyesha ishara ya kuwa unampenda na ndoa yenu ni ya milele. Piga picha, usikae mbali, ili atakapomvika pete mmewe uweze kumchukua. Kutoka kile kidole gumba kile cha nne unamvika pete. Anashuka taratibu Mafuta Mwili kwa ajili ya kumvika mmewe pete. Shangwe na vigelegele. Alilililili. Sasa ni zamu yako ewe Sabuni Nyavu kumvika pete mkewe, kuonyesha ya kuwa unampenda. Kutoka kile kidole gumba unamvika pete kile cha nne. Mafuta Mwili anashuka taratibu kwa ajili ya kuvikwa pete na mmewe Sabuni Nyavu, ili kuonyesha ya kuwa anampenda. Shangwe na vigelegele. Alilililili. Pete ni kitambulisho cha kuwa ndoa yenu ni ya milele. Hakuna kitakachowatenganisha isipokuwa kifo, na Mungu awabariki. Shangwe na vigelegele. Ndoa yenu na idumu, ndoa yenu milele yote, ili watu wote wakiri waseme haki, huyo ni Bwana. Ndoa yenu na idumu, ndoa yenu milele yote, ili watu wote wakiri waseme haki, huyo ni Bwana. Ndoa yenu na idumu, ndoa yenu milele yote, ili watu wote wakiri waseme haki, huyo ni Bwana.
Watu ambao bado hajajamiana na mwenzie. Lakini kama mliwahi kujamiana, tayari machoni pa Mungu umekuwa mwanandoa. Lakini itakuwa vizuri sana kama hii sherehe ni harusi mbele za watu, hata mbele za Mungu ni bwana harusi kweli au bibi harusi kweli. Ndoa yenu na idumu milele, na nawatakia baraka. Mungu awape uzao mwema, mkazae muongezeke. Lakini kama machoni pa Mungu ni wanandoa, ndoa yako mpendwa ipo hatarini. Angali mchungaji wako hakujua, lakini wa kumwogopa sana ni Mungu, sio mchungaji wako. Mlinzi wa ndoa yako ni Mungu. Ni bora ukawa mkweli. Kama ulishamkosa Mungu, ni ndoa machoni pa Mungu, machoni pa watu ni harusi. Ni heri ungeahirisha harusi, uitubie hiyo dhambi. Amina. Ndoa yenu